Tunaendelea na sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Scott alikuwa anaongea na mtaalamu Kevin kupitia video call mara baada ya kuwa ameenda katika maeneo ya Mbinga kule na kama amemshikilia mdogo wake ambaye alikuwa anaendelea kumpa mateso. Na ndipo ambapo Scott aliamua kumpa historia nzima nini kilitokea mpaka yeye akawa amefikia hapo. Scott alikuwa ameanza kumsimulia historia yake kwamba miaka miwili iliyopita mtu huyo alikuwa na shida ya kuwa tajiri sana nchini, lakini hakuwa na namna ya kuweza kumfanya kuwa tajiri kiasi hicho. Hapa alikuwa anamuongelea bwana Fabian Deco. Aliona njia rahisi sana ni kumtumia baba yako. Nilituma mimi na vijana kadhaa kwenda kuua familia nzima na kubeba nyaraka zote, lakini bahati mbaya sana siku ile wewe haukuwepo na baba yako aligoma kabisa kutupatia nyaraka. Bosi akawa ametoa amri kwamba tumuue kwa sababu wewe upo, basi kila kitu angeweza kukipata kupitia wewe. Ila kwa bahati mbaya sana kabla hajakupata tuliona kabisa kwamba umepotea ghafla. Ikabidi tusambaze watu kwenye kila vituo vya mabasi, kwenye bandari na viwanja vya ndege. Vijana wangu wakafanikiwa kuona uwanja wa ndege. Nikawapa agizo wa kufuatilia kila hatua, mkishuka basi wakukamate. Haikuwa kama tulivyokuwa tumepanga, kwani ulifika Moscow Urusi uliweza kuwatoroka baada ya kubadilisha sura yako. Mimi nafanya kazi kwa amri kutoka kwa mtu anaye nilipa tu, ambaye inawezekana kwa wewe hapo ni ngumu sana kuweza kuamini, lakini ndio uhalisia wenyewe. Kuna watu kama wawili nyuma hili jambo, ila kwa mimi nitakutajia mmoja tu ambaye ndiye anayenilipa. Ni Mr. Fabian Deco, mmiliki wa Deco Logistic Transport Company. Scott alikuwa amehitimisha kwa urefu maelezo ambayo Calvin alikuwa anahitaji ili aweze kumwacha ndugu yake huyo ambaye pia ni pacha wake wa damu kabisa na wa pekee. Maelekezo yote hakuona kabisa kama yalikuwa na umuhimu wowote ule, lakini hiki alichokuwa amekisikia mwishoni kilimfanya ashtuke mno, japo hakutaka kuonesha huo mshtuko wake waziwazi, kwani aliyekuwa ametajwa hapo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anawaheshimu sana kwenye maisha yake, na kwake alikuwa anamchukulia mtu huyo kama babake mdogo. Iweje leo hii aambiwe kwamba eti mtu huyo ndiye ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya wazazi wake? Hii kidogo ilimtia mashaka na kumfanya asiamini maneno ya Scott. Nitakuambia kirahisi sana namna hii kwa mtu ambaye ameishi kwa nguvu ya mzee wangu na alikuwa ni kama familia kwetu. Kevin akawa ameuliza kwa umakini ili aweze kujua kama kweli yaliyokuwa yanaongelewa yalikuwa ni ya kweli na uhakika. Nimekwambia pesa imebadilisha uhalisia wa dunia sasa hivi. Kila mtu anataka kuyaishi maisha mazuri ambayo wengi wanaishia tu kuangalia kwenye runinga tu. Scott aliongea katika kumuonyesha Kevin video kwenye simu yake iliyokuwa ikionekana Mr. Fabian Deco akimfokea Scott kwa kushindwa kuzipata nyaraka wakati huo na kumkosa Kelvin. Mwanaume akasikitika sana, hakutaka hata kuongea sana, akamweleza Scott kiufupi tu. Kesho 7 usiku tukutane Jangwani. Ni maeneo ambayo yanapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hakusubiri jibu, alikata simu na kupasua meza akiwa ambayo ilikuwa iko mbele yake kwa hasira sana. Alichokiona alitamani iwe ni ndoto na akiamka basi isiwe ni kweli, lakini haikuwa hivyo. Kila alichokuwa ameambiwa kilikuwa cha ukweli kabisa na kilithibitisha hilo kwa kuitazama video ambayo mzee huyo alikuwa anahitaji mwanaume akamatwe haraka sana ili aweze kupata nyaraka zote za mali za mzee Jackson Aaron ambazo kwa sasa ni mali halali kabisa bwana Kevin Jackson Aaron Mavunde, kisha yeye auawe. Alikuwa amechukia sana kijana huyu kufanyiwa unyama wa aina hiyo na mtu ambaye baba yake alimuokoa mtaani akiwa na maisha magumu kupitiliza. Akampa kila kitu mpaka akawa mtu mkubwa ndani ya nchi, lakini huyu huyu ndiye ambaye aliyekuja kuhusika tena kuyatoa maisha ya mtu aliyemsaidia kila kitu. Basi hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu ya 7 tupate kujua nini kilijiri. Fabian Babuya ndo mtunzi, director ndo naye kusimulia, Simulizi Mix ndo andaaji. YouTube channel ya Simulizi Mix pale unakuwa unaipata kwa uzuri. Ndani ya SMX hapa Android application unakuwa unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Mawasiliano WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kwenye sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Hii ndio siku ambayo mwanaume huyu wa kazi alikuwa amejihakikishia kwamba kwenye maisha sasa hivi wema sio akiba tena, kwa sababu sawa, wale unaopoteza muda wako kuwekeza kwao ndo hao hao wanaokuja kuyabomoa na kuharibu kabisa mifumo mizima ya maisha yako yote.
Tenda wema nenda zako, usisubiri kulipwa wema. Ukitenda wema siku hizi binadamu hawana kumbukumbu, kuwa na kiasi kwenye kila unachokuwa unakifanya. Alikuwa tayari ameshamjua mtu wake, hivyo hakuona sababu ya kuweza kuendelea kukaa ndani ya mji huo wa Mbinga, kwani kilichokuwa kimempeleka huko alikuwa ameshakikamilisha. Ilikuwa imeshatimu majira ya saa 6 za usiku. Alijiweka dawa ya kukausha kabisa kidonda ndani ya dakika 30 tu kwenye jeraha ambalo alikuwa amepigwa risasi ganjani. Kisha akamchoma Samson sindano ya kumzimisha masaa 24 ili akizinduka awe tayari yupo Dar es Salaam, kwani alipanga kwenda kufanya ukatili wa kutisha sana mbele ya hao ndugu wote wawili wakiwa wanaonana kwa macho yao. Alimbeba Samson na kuelekea naye moja kwa moja sehemu aliyokuwa amepaki gari yake aina ya V8 tangu asubuhi. Akampakiza Samson kwenye buti ya gari hilo, kisha safari rasmi ya kurudi Dar es Salaam ikawa imeanzia hapo. Maeneo ya Tegeta Kibo, ndani ya kasino moja maarufu sana. Maeneo hayo ifahamikayo kama Guangzhou ni miongoni mwa kasino maarufu sana na nzuri ndani ya Tegeta, hasa likipambwa na sifa yake nzuri ya kuwa na nadhifu na safi sana muda wote. Baada ya kutoka kuonana na Calvin, mzee Kasisi Chacha alfajiri na mapema sana alionekanika maeneo ya ndani ya hilo kasino akiingia kama mteja wa kawaida mno, kwani alikuwa anaishi kwa siri sana. Ni binadamu wachache mno ambao walikuwa wanamjua mzee huyu. Kwenye chumba kimoja cha siri sana ambacho kilionekanika kuwa anakilipia kwa muda mrefu sana, na kila alipokuwa anafika mahali hapo wanapitiza moja kwa moja kwenye chumba hicho, huku wahudumu wakijua kwamba mzee huyu alikuwa ni mtu wa starehe, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi kabisa, kwani alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye anahakikisha muda wote nchi ipo salama kwa namna yote ile. Asubuhi alikuwa amekaa mbele ya skrini moja kubwa sana. Mbele yake walikuwa wamesimama wanaume wanne pamoja na mwanamke mmoja. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekanika kuwa na sura ya kinyonge miongoni mwao, walionekanika ni watu wa kazi mno. Hawa walikuwa ni miongoni mwa vikosi vikubwa sana vya siri ndani ya usalama wa taifa ambao alikuwa ameviandaa mzee huyu kwa muda mrefu sana. Kilikuwa kinaitwa The Red Squad. Hiki ni kikosi kilichokuwa kinaundwa na watu hao watano ambao walikuwa ni majasusi wa hatari sana na uoga unaonekanika mara chache sana mno mpaka kuwe kuna tatizo la dharura ambalo ni ngumu kwa majasusi wa kawaida kuweza kulimaliza. Kiongozi wa kikosi hiki alijulikana kwa jina la Rusiana Mwaifupa. Ni Mnyakyusa wa Mbeya huyu ambaye aliwahi kuwa na rekodi kubwa sana kipindi akiwa yupo kwenye jeshi la wananchi baada ya kufanikiwa kuwapiga wanaume waliokuwa wameiva haswa 20 kwa mkupuo. Ilitosha kumfanya akapelekwa kwenye mafunzo maalum ambako baada ya kurudi alikuwa ni mtu hatari mno, na wenzake wote wanne walimjua vizuri mwanamke huyo na walikuwa wanamuogopa sana pindi anapobadilika kwenye kazi. Mtu wa pili alikuwa ni Elia Mushi, Mchaga huyu, akitokea Arusha. Huyu mzee Kasisi Chacha alimuokota mtaani Arusha huko wakati akiwa ameenda mapumzikoni baada ya kushuhudia kijana huyu akiwakabili vibaka 10 wenye silaha kali sana wakati walipokuwa wamemvamia. Alivutiwa naye akaenda kumwendeleza na kwa sasa hivi anafanya kazi kwenye shirika la kijasusi la usalama wa taifa wa Tanzania. Watatu alikuwa ni Deogratias Michael. Huyu alikuwa ni sniper wa hatari kupita maelezo na kwa takwimu alikuwa ni namba 5 ndani ya nchi ya Tanzania. Kipaji chake alichokuwa ameweza kukionyesha jeshini kilimfanya kumshawishi mzee huyu kumuongeza kijana huyu kwenye moja kati ya vikosi vyake vya hatari sana. Wanne na watano walikuwa ni Felix Mgeni pamoja na Sebastian Mgeni. Walikuwa ni ndugu wawili hawa ambao walikuwa kwenye kempu za Shaolin. Wakiwa huko walifanikiwa kuweza kujinyakulia mikanda mieusi ya mapigano ni black belt. Sifa zao ziliweza kuvuma mno ndani ya jiji hili kwa staili zao adimu sana za mapigano, na ndicho kilichomshawishi mzee huyu kuwachukua na kuwapeleka Cuba kwa miaka 5 ambako walirudi wakiwa ni viumbe wa kutisha kupita maelezo. Majira ya asubuhi watu hao walikusanyika mahali hapo kutii wito wa mkubwa wao wa kazi ambaye akatumia pesa nyingi sana za nchi kuweza kuwatengeneza watu hawa. Kwenye skrini hiyo kubwa ilionekanika vyema kabisa picha ya Calvin Jackson akiwa mtu mwenye tabasamu kubwa sana. Msidanganyike na tabasamu lake, ni mtu hatari mno kiasi kwamba ukiichezea vibaya sekunde yako moja tu unakuwa umezichanga vibaya sana karata za maisha yako. Anaitwa Kevin Jackson. Ni mtoto wa mtu aliyekuwa tajiri mkubwa sana ndani ya nchi, Jackson Aaron.
Miaka miwili iliyopita alikuwa ni mhitimu wa chuo cha UDSM na alikuwa ni miongoni mwa vijana bora sana, kwa sababu mimi namjua tangu anazaliwa, lakini hiyo miaka miwili iliyopita ninayozungumzia hapa ndio iliyomfanya kuwa kiumbe wa hatari mno kuliko hata hatari yenyewe. Wazazi wake waliuawa kikatili sana na watu waliokuwa wanauhitaji utajiri wa mzee wake kwa udi na uvumba. Ila bahati nzuri yeye alifanikiwa kuweza kutoroka na haikujulikana ndani ya hiyo miaka miwili alienda wapi mpaka alipokuwa ameanza kuonekanika mauaji ya kutisha sana ndani ya mji huu, na ndipo tulipokuja kugundua uwepo wa kijana huyu kwa mara nyingine tena. Mauaji yote ya kutisha mnayokuwa mnayasikia, japo tunahitaji sana kuweza kuficha wananchi wasiweze kujua, kwani itawatia mashaka na kukosesha amani. Mtu huyu ndiye anayehusika kwa kila kitu. Kwa sasa hivi amerudi na anahitaji kulipa kisasi kwa watu wote ambao walikuwa wanahusika na mauaji ya wazazi wake. Nilibahatika kukutana naye baada ya kuomba hilo. Nilikubali na maelekezo yake. Alidai kwamba anaomba tu nisimfuatilie, kwani yeye anadili na watu wake tu na hahitaji kabisa kumwaga damu kwa watu wasiokuwa na hatia yote ile. Alijaribu kuweza kuniambia kwamba kama ikitokea nitaingilia sana ili basi hata kwa namna kwa watu wangu nitakao kuwa nimewatuma wakamkamate atawaua wote, kwani itakuwa niko nyuma ya makubaliano. Bahati mbaya sana hakutaka kusikiliza, akaamua kuondoka baada ya kusema hayo. Kwa hiyo hakusikiliza upande wangu nitafanya maamuzi gani. Ni bwana mdogo ambaye nilijaribu kuweza kumsihi sana aache mara moja, kwani sheria itafanya kazi yake, lakini alicheka sana baada ya kusikia nahitaji sheria ambayo alisema kwamba hakuna ilichokifanya kwa hiyo miaka miwili. Kwa hiyo kwake anaamini sheria hakuna kitu ambacho anachokifanya. Kwa kilichomtokea ni kweli kabisa sheria imemkosea, kwani hawakuwahi kabisa kufuatilia kabisa, na nataka muanze na hilo muweze kufuatilia kwa umakini mkubwa sana. Ila hata kama amekosea kiasi gani, siwezi kabisa kusimama na kumwangalia akiwa anaendelea kufanya haya ikiwa kiongozi mkuu wa usalama nipo. Nahitaji mniletee huyu mtu haraka sana kuanzia sasa. Aletwe akiwa hai, nitamalizana naye mimi mwenyewe. Ila nawatahadharisha mapema, msihadaike na hiyo sura yake hiyo nzuri. Mkamdharau, mtaisha wote kama kuku wenye videli. Victor ameshindwa kazi ya kumkamata huyu mtu. Hii kauli iliwashtua wote watano kusikia Victor ameshindwa mtu huyu, kwani Victor sifa zake za upande wa mapigano zilikuwa zimesambaa sana. Kwa hiyo walianza kuhisi hatari mbele yao mapema sana, kwani huyu mtu hakuonekanika kuwa wa kawaida hata kidogo. Hivi tunavyokuwa tunaongea, ameanza safari ya kwenda Mbinga kumtafuta mtu wake mmoja hivi. Najua huko hawezi kukaa zaidi ya siku mbili. Haina haja kuweza kumfuata kwani walengwa wake wako hapa jijini. Mwai Kibaha, hakikisheni kwamba wakati anarudi mnamzuia mahali pale na kumkamata, kwani akiwashinda pale huenda itakuwa ni ngumu sana kuweza kumpata tena mtu ambaye anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana kupita kiasi. Kasisi Chacha alikuwa amehitimisha maelezo yake marefu kumwelezea mtu huyo ambaye alikuwa anataka kumdhibiti asiendelee kufanya hayo ambayo alikuwa anayafanya. Ana umri wa miaka mingapi? Mbona kama ni mdogo sana, huu uwezo kaupataje? Rosiana kauliza swali hili kwani alishangaa mtu anayepewa sifa zote hizo alikuwa ni mdogo mno kimuonekano. Ana miaka 24 tu kwa sasa hivi. Kuhusu uwezo wake, hilo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mtu anahitaji kuweza kulijua, ila mtu huyu anakuwa ni hatari mno pindi anapokuwa ameshika upanga. Ukiona umepigana naye na akafikia hatua ya kushika upanga, kama uko peke yako, ni vyema kabisa ukakimbia kusaidia maisha yako kwanza, kwani akipitisha upanga wake mara moja tu huwezi kupona tena, historia yako itakuwa imeishia hapo hapo. Mzee huyo aliongea maelezo akiwa anamuelezea vyema sana mwanaume huyo kijana kabisa. Mzee, mimi naona hapa tuwe na kesi tatu za kuzifuatilia. Ya kwanza tujue ni nani ambaye alikuwa amefanya mauaji ya wazazi wake, ambaye ndo lazima atakuwa yuko nyuma ya hili jambo, kwa maana hapa yanaingia mambo ya visasi na huwaga ni ngumu sana kuweza kuyamaliza matatizo haya, yanaishi miaka na miaka. Cha pili, tupate taarifa zinazomhusu yeye kwamba hii miaka miwili alikuwa ameenda wapi na kwa nini ndani ya muda mfupi tu arudi akiwa na uwezo mkubwa sana kiasi hiki. Alafu cha tatu, inatakiwa tujue watu wake wa karibu ni akina nani, ikiwa ni pamoja na sehemu anayoishi, ili iwe rahisi mno kuweza kulimaliza hili tatizo mapema. Alikuwa ni Elia Mushi ambaye maelezo yake yalionekanika kuwagusa wengi wakapiga makofi kubaliana naye. Kwa hiyo majasusi hawa wakawa wamepewa kazi ya kuweza kufanya na wanapaswa kwamba waweke doria yao maeneo ya Kibaha huko kuweza kumsubiri mtu huyo mahali hapo ili akifika wamkamate waondoke naye. Majira ya saa 2 za usiku ilionekanika gari ya mtaalamu Kevin akiwa amepita Morogoro kwa kasi sana.
Wakati huo alikuwa anaitafuta Kibaha ili kumwahi mtu wake ambaye walikubaliana kuweza kuonana maeneo ya Jangwani majira ya saa 7 ya usiku hiyo. Baada ya kufika Kibaha akiwa yupo kwenye kasi kubwa, nywele zilimsisimuka mno. Masikio yake yalikuwa yakifanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Mtu huyu alisikia kama kuna mvumo wa kitu kizito ukiwa unatoka mbali, basi alisimamisha gari ghafla sana. Ni kweli zikapita risasi 5 ambazo 2 zilipiga kioo cha gari na kupasua chote, na 3 zilipita mbele kama mita 5 kutoka hapo, kana kwamba asingesimama. 2 zilikuwa zinavunja kioo na hizo 3 zilikuwa zinamletea madhara. Alivyokuwa ameangalia kwa mbele umbali wa kama mita 50 hivi, aligundua barabarani alikuwa amejazwa magogo makubwa kiasi kwamba hiyo barabara ilikuwa imefungwa na alikuwa akisubiriwa mahali hapo kwa hamu kubwa sana. Mwanaume hakutaka kuwa mzembe, alizima taa zote za gari na kubaki na kiza kizito sana mahali hapo, kisha akatoka haraka sana na kwenda kujibanza nje kabisa ya barabara. Hazikupita hata dakika 3 wakajitokeza wanaume wawili, mmoja akiwa na bunduki ya masafa marefu, ikimaanisha kwamba yeye ndiye sniper aliyekuwa ameweza kurusha risasi hizo kwa usahihi kabisa yani. Alikuwa ni Deogratias Michael na mwenzake alikuwa ni Sebastian Mgeni, mkali sana wa mapigano huyu, ambaye alikuwa ni ndugu wa damu kabisa wa Felix Mgeni. Mwanaume alitabasamu baada ya kuangalia saa yake na kuona kwamba bado alikuwa na muda wa kutosha kabisa mahali hapo mpaka kufikia saa 7 usiku ambapo alikuwa amepanga akutane na Scott, mwanaume ambaye akamtafuta kwa zaidi ya mwezi mzima sasa bila kuitambua sura yake kwa usahihi. Akarusha jiwe pembeni, lakini ilipigwa risasi kwa spidi ya ajabu sana. Hilo ikampa alama ya hatari kwamba watu waliokuwa huko mahali hapo hawakuwa kawaida hata kidogo. Hivyo akaamua kuangalia kwanza aone watakachokuwa wanakifanya. Baada ya dakika 2 watu wale kuona pako kimya, wakajua lazima mtu huyo atakuwa amekimbia ili kuweza kujinusuru nao. Deogratias alishusha bunduki yake hiyo begani, ikiwa ni kama mtoto kwake, maana aliipenda mno silaha hiyo. Moja kwa moja kama ameenda kwenye gari, alikagua kwa mwanga wa tochi, hakuona chochote kile. Akaamua kwenda kwenye buti ya gari, akaamua kufungua. Kabla hata hajamaliza akashtushwa kuona nyuma ya gari hilo kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana, huku akiendelea kuvuja damu kidogo ambayo ilionekanika kukaushwa na dawa. Lakini mtu huyo mkono wa upande mmoja pamoja na kiganja cha mkono huo havikuwepo. Hii ilimshtua sana, kwani ilionekanika wazi kwamba mtu aliyekuwa amefanya hilo jambo hakuwa na moyo wa kibinadamu hata kidogo, kwani alitakiwa kumpakiza mbele ya gari na sio kumweka kwenye buti mtu ambaye afya yake ipo kwenye hali mbaya namna hiyo. Akiwa anaendelea hapo, alihisi kama vile kuna mtu alikuwa amepita nyuma yake. Aligeuka haraka sana, lakini hakuona chochote kile. Ikambidi kumuita Sebastian ambaye alikuwa amesimama pembeni hivi akiangaza huku na huku kama atamuona mtu. Hivi tuna uhakika kweli kama anayefanya haya mambo ni binadamu kweli? Sije kuwa tunapambana na kulitafuta jini. I say, binadamu gani ana roho ngumu ya kumfanyia mwanadamu mwenzake ukatili wa namna hii? Ni swali ambalo aliuliza Sebastian baada ya kuweza kumuona Samson akiwa yupo kwenye hali mbaya sana. Alikuwa amezimishwa akipumua kwa mbali sana. Huyu ni lazima tu afikishwe kwenye mikono ya sheria na achukuliwe hatua kali sana haraka sana. Hii ni hatari mno. Ikiwa ndani ya nchi raia mmoja tu anaweza kujiamlia tu na kufanya maamuzi ya kikatili namna hii. Hili jambo likifika kwa raia itaonekanika kwamba tunakula pesa za bure, tuna hakuna kazi ambayo tunaifanya. Deogratias aliongea huku akiwa anasikitishwa sana na hilo jambo. Lakini una hakika na mtu ambaye tunayepambana naye atapatikana kirahisi kama hapa tu sekunde chache mno amepotea na hakuna dalili za mtu kuwepo mahali hapa? Sebastian akauliza tena. Msiniambie kwamba ni mzee Kasisi Chacha ndo kawatuma kuja kunitafuta. Wote waligeuka haraka sana baada ya kushtushwa na sauti nzito mno ambayo iliongea kwa mikwaruzo kidogo, huku kitu kilichompelekea Deogratias kumulika na tochi usoni kuhakikisha kama ni yeye mwanaume huyo aliyekuwa yuko hapo. Nadhani kwenu ulikotoka hakuna wakubwa. Sidhani kabisa kwamba hiki unachokifanya hata mamako mzazi anaweza kukifurahia. Itakugharimu sana, toa tochi yako haraka. Kevin akaongea kwa hasira kupitiliza baada ya kumulikwa na tochi usoni. Na wakati huo alikuwa amefumba macho ili kukwepa asiumizwe na huo mwanga mkali. Hauna mamlaka ya kuweza kumwamrisha yote yule bwana mdogo. Sema na bahati sana, mkuu anakuhitaji ukiwa bado upo hai. Mtu kama wewe ulitakiwa kuuawa kikatili sana. Halafu walivyokuwa wanatoa sifa zako nikajua kwamba ni jitu la kutisha kweli kweli.
Japo sura yako haibadiliki, ni ile ile. Yaani hatujaja hapa kupoteza muda kwa mtoto mdogo kama wewe. Vaa pingu tuondoke. Deogratias alikuwa na majigambo makubwa mno bila kumjua kwa undani mtu ambaye alikuwa yuko mbele yao. Ndio nyewe wawili tu. Kevin akauliza swali ambalo liwafanya wawili hao kucheka kwa dharau mno. Hasa mtoto mdogo kama wewe ndio ulitaka kwamba tuje na timu nzima kweli? Hata hivi nilitaka nije mwenyewe, basi tu sema nimeamua tu kukubali kufuata maelezo ya kiongozi wangu wa squad hii hapa, na nitahakikisha kwamba unajutia sana kuzaliwa kwenye ulimwengu. Sawa, ila mnafanya makosa makubwa mno bila kuelewa. Bado jifunza namna ya kuongea na watu kwa umri wote huo. Nenda kamwambia aliyowatuma kwamba sihitaji ugomvi na nyie. Kwa hiyo usilazimishe kufanya vitu ambavyo havipo kwenye mipango yangu ya kuwazuru watu msiokuwa na hatia kama nyie. Kevin wakati akiwa anamalizia tu kuongea, mwanaume Deogratias kama amerusha silaha yake kwa kasi kweli kweli ambayo ilikuwa imelenga usoni kwa Kevin, lakini aliona vyema kabisa, akainama kwa magoti, ikampita na kwenda kutua kwa mbele kidogo. Lakini kabla hajainuka, jasusi huyu alikuwa ameshamfikia hapo alipokuwa. Wakati anataka kuinuka, alipokea teke lenye kilo zake kadhaa kwenye maeneo ya mbavu lililomfanya akarudi nyuma hatua tatu, huku akiuma meno kwa maumivu, ishara ya kuonyesha kwamba teke hilo lilikuwa limemuingia vilivyo. Wakati huo Sebastian hakuwa na papala yoyote ile, akakaa kwenye gari kuwashuhudia wanaume hao wawili, huku akiwa na imani kabisa kwamba mtu huyo wanamudu vilivyo, na ndio maana hakujihangaisha hata kuweza kuingilia. Deogratias alikuwa anakuja kwa kuzungusha mateke yake mazito sana pamoja na kurusha ngumi ambazo mbili zilimpata Kevin, lakini alibaki amesimama hapo hapo. Akaona huyu atamzoea, akaamua kuikunja vyema ngumi yake. Deo wakati anakuja, mwanaume alijivilingisha hewani na kumpita jasusi huyu kwa juu. Wakati Deo anageuka alikuwa amechelewa, alipigwa ngumi nzito sana ya shingo. Halafu Kevin akajirusha raundi kiki nyingine pale pale kwenye shingo alipokuwa amepiga na ngumi, kisha akadunda chini kwa mkono mmoja na kusimama tena. Muda huo Deo alikuwa ameshikilia shingo yake akiwa yuko chini, kwani hata hewa alikuwa anaivuta kwa shida sana. Kuona hivyo, Sebastian akajirusha kwa sarakasi ili aweze kumpiga Kevin kwa nyuma, lakini alikuwa ameshaonekanika muda. Kabla hajarusha ngumi yake alikutana na kiganja cha Kevin ambacho kilikuwa kimekomaa mno na kilikuwa kiendani kabisa na sura yake. Sebastian akarudi nyuma hatua kadhaa kusikilizia, kwani alihisi kapigwa na chuma kwenye kichwa chake. Mna uwezo mzuri sana kwenye mapigano, sasa ni vyema kabisa mkautumia kwa ajili ya kuweza kuwatetea raia wanyonge wanaoteseka mtaani kuliko kupoteza muda kwa vitu visivyokuwa na msingi wowote ule kama hivi. Mwisho wa siku tuanze kupeana vilema tu vya maisha, alafu kesho tuonane wabaya. Sisi bado ni vijana sana. Mna nafasi ya kuacha hicho mnachokifanya, kwa sababu nikiamua kuwapiga kwa kutumia nguvu zangu nilizonazo nitawaua. Mimi sio wa kawaida kama mnavyokuwa mnaniona. Na hii sura ya mvuto ndio sababu nimtafuta mkuu wenu kumpa tahadhari mapema sana. Sijui kwa nini anakuwa ni mbishi sana mzee huyu. Natamani sana msinijue kwamba nipoje pindi nikiamua kuutoa wanadamu mwilini mwangu, kwani sitakuwa hata na nafasi ya kuweza kuwasikiliza tena kama ninavyokuwa nawasikiliza sasa hivi. Hii nchi sina imani sana kama kuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kusimama na mimi zaidi ya dakika 5 kwenye mapigano. Hata anayefikisha 3 pekee anapaswa awe ameiva sana. Acheni kupoteza muda, ondokeni sasa hivi na miadi na mtu baadaye, mnanichelewesha. Kevin akaongea akiwa amegeuka na kuwapa mgongo wanaume wawili. Wakati wa Deogratias nguvu zilikuwa zimemrudia. Hakumsikiliza ushauri wake, wakaamua kuja wote wawili wakiwa wanarusha ngumi kwa pamoja, kwani waliona hakuwa mtu wa masiala kama walivyokuwa wamemzania. Wangejua ni heli hata kama wangelikuja wote watano. Alisikitika sana baada ya kuona majasusi hawa hawakuwa tayari kabisa kumuelewa kitu alichokuwa amekisema kwa wakati huo. Mwanaume alifumba macho yake na kuamua kutumia hisia kwa mara ya kwanza tangu aje kwenye nchi, kwani aliwaonea huruma sana kwa hiki ambacho alichokuwa anaenda kukifanya. Aligeuka kama mzimu mpaka wote wakaacha kurusha ngumi kwanza, maana kilikuwa ni kitendo cha ghafla sana, kitu kilichopelekea wanaume hao wawili kushtushwa mno na uwezo wa huyu mtu. Mwanaume alikuwa amefumba macho akijirusha juu taratibu sana, kitu kilichowafanya warushe ngumi zao haraka mno bila mpango, lakini ilikuwa ni kama vile kuwaingiza mtegoni tu. Alizunguka kama upepo kwa spidi ya ajabu, alizunguka mateke mawili ya nguvu yaliyowarusha mbali, lakini kabla hajatua chini alienda kwa kasi sana kwa sarakasi kwa Deogratias na kumchapa ngumi nzito kifuani. Hali hiyo iliyopelekea mwanaume huyu apige kelele za maumivu sana huku akitapika damu nyingi mno.
Wakati huo Sebastian hakusubiriwa hata ajipange, alimfuata pale chini alipokuwa amedondokea. Wakati Sebastian akiwa anajiandaa kujizungusha na sarakasi ili anyanyuke, alichapwa na goti kali mno maeneo ya tumbo. Alihisi kama vile utumbo ulikuwa umekatika, kisha Calvin akamwinamia pale chini, akafumbua macho yake na kumwambia, wewe sitakugusa kiungo chako chochote kile kwa sababu unatakiwa umrudishe mwenzako mbishi yule kambini kwenu. Nyie ni watu muhimu sana kwenye kuleta amani ndani ya taifa hili. Siwezi kabisa kuwaua, ila mwenzako nataka nimpe somo ajue jinsi ya kuweza kuishi na watu. Baada ya kuongea hapo, Deogratias alikuwa anajikongoja kuinuka, na wakati huo alikuwa ameshaishika bunduki yake tayari kuweza kumpiga risasi mtu huyo, kwa sababu aliona kwamba wanaelekea kufa na hakukuwa na namna ya kuweza kupigana tena na huyo mwanaume kwenye hayo maeneo. Lakini wakati akiwa na koki bunduki yake ili aachie risasi, alishangaa bunduki yake haitoki risasi. Alishtuka sana, kwani hata sehemu ya kutolea risasi haikuwepo. Alivyoangalia pembeni sehemu ambayo ilikuwa karibu na pale alipokuwa amedondoshia tochi, aliona star moja ambayo ilikuwa inang'aa mno. Akajua silaha hiyo ilikuwa imeshakatwa muda mrefu sana. Alicheka sana, kwani hakuelewa kitu hicho kimefanyika muda gani. Wakati anaendelea kuwaza, Kevin alikuwa anamsogelea taratibu. Leo aliamua kujaribu bahati yake tena. Sasa hivi alikuja taratibu na kurusha ngumi mbili. Kevin hakumkwepesha, alirusha mateke yote mawili. Moja alipangua ngumi ya Deo, kisha moja alimchapa nalo kichwani, kitu kilichompeleka kuhisi kama vile kizunguzungu, wakati huo akichotwa mtama na kabla hajafika chini alichapwa ngumi mbaya sana kwenye goti iliyopelekea mguu kugeuka nyuma mbele mbele nyuma, huku kichwa kikiwa kinamuuma sana kama kinataka kupasuka hivi. Alikuwa mgumu mno, aliishia kutoa tu machozi kwa uchungu sana bila kutoa sauti kubwa. Wakati nipo Japani nakaribia kurudi Tanzania, mwalimu wangu alinisihi sana nisije kabisa nikatumia vibaya upanga aliokuwa amenipatia, kwani nikishika upanga huwaga siwagi binadamu wa kawaida. Lakini pia niliambiwa kwamba nijitahidi sana kudhibiti hasira zangu, kwani nikija kutumia hata robo tatu ya uwezo wangu nitaleta maafa makubwa sana. Hivyo huwaga najitahidi sana katika hilo, ila mnakoelekea kwa sasa hivi nitachoka kuwavumilia. Nitafanya kitu ambacho hamjawahi kabisa kukifikiria. Kwa sasa hivi nimeelewa kwa nini mwalimu wangu aligoma kabisa kunikamilisha kuwa ninja wa kweli. Ningelikuwa shetani, ila afadhali aliishia tu hapa. Hii dunia unavyokuwa na nguvu au mabavu sana, unapaswa kuweza kuelewa kwamba kuna watu wana hivyo vyote zaidi yako wewe. Nadhani ukipona majeraha yako ya kichwa na mguu utaanza kupata heshima ya kuweza kuelewa maisha jinsi yalivyo. Punguza dharau, zitakupunguzia siku zako na kufanya uishi wakati mfupi sana kuanzia sasa hivi. Nendeni na waacha, ila msije kabisa mkarudia tena kunipotezea muda siku nyingine kizembe kama mliokuwa mmefanya leo hii. Kamwambieni huyo kiongozi wenu wa hicho kikundi chenu, kesho nataka kuonana naye mimi mwenyewe majira ya saa 7 za usiku. Mwanaume aliongea kimsisitizo akiwa amechuchumaa mahali alipokuwa amedondokea Deo. Baada ya hapo akaenda kutoa gogo barabarani, akawasha gari lake na kuondoka kwa kasi mno. Hii hali iliwashangaza hawa wawili wakiwa wanashindwa kabisa kumtathmini mwanaume huyo, kwa maana alikuwa haeleweki hata maneno yake aliyokuwa anaongea kwa mafumbo mno. Wakachanganyikiwa kwanza, walishangaa anasemaje kesho atakuja wakati wao walikuwa wanaishi kwa siri sana. Sasa kajuaje mahali wanapokaa na angeweza vipi kuja mahali hapo? Hawakupata majibu. Baada ya muda kidogo, Sebastian aliamua kumbeba mwenzake ambaye kwa wakati huo alikuwa hawezi hata kutembea. Sebastian alijikongoja mpaka sehemu ya mbali kidogo alipokuwa amepaki gari lao na kumpandisha mwenzake huyo kwa shida, huku naye akiwa anasikia maumivu kila sehemu ya mwili wake, kisha wakaondoka kwa mwendo wa taratibu sana. Ndani ya kambi ndogo ya siri sana ya The Red Squad, wakiwa ndani kabisa ya chumba kilichopo chini ya ardhi ndani ya mitaa ya Kigogo. Ni mitaa iliyokuwa inasifika sana kwa mambo ya kutisha sana, hasa baada ya kuwa na idadi kubwa mno ya wahalifu walikuwa wanafanya mambo ya kutisha kupitiliza. Kupitia CCTV kamera waliweza kuliona gari ambalo walikuwa wameondoka nalo makomando hao wawili Sebastian na Deogratias ilikuwa linakuja kwa kasi mno. Walishtuka kwa nini imekuwa hivyo, kitu kilichowapelekea kufungua mlango wa siri na kuweza kutoka mpaka nje.
Walikuta gari likiwa limesimama tu na hakuna aliyekuwa anatoka wala hata kusikia kelele yote ile. Walienda kwa tahadhari mno ndani ya gari hilo, walishangaa kumwona Sebastian mgeni amelalia usukani huku Deogratias akiwa hajitambui kabisa kwa chochote. Waliwatoa nje, lakini walishangaa kuona Deogratias mguu wake ulikuwa umegeuka na kuna mfupa ulikuwa eneo ambalo sio sahihi. Basi Luciana aliushika kwa nguvu na kugeuza ili kuweza kurudisha kwenye hali yake ya kawaida. Muda huo Deogratias alikuwa hana hata uwezo wa kutoa sauti, alikuwa akitoa machozi kwa mbali sana. Felix alikuwa amechukia sana kumwona ndugu yake Sebastian akiwa yupo kwenye hiyo hali ngumu sana ya maumivu, lakini kwa wakati huu hakuwa na kitu chochote kile cha kufanya. Ikabidi wawatibu tu kwanza na kuacha wapumzike ili waeleze kilichotokea. Baada ya saa moja kupita, Sebastian ndiye alikuwa ni wa kwanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nini kimetokea mpaka mkawa mpo kwenye hali kama hii ya kudhalilisha makomando wakubwa kama ninyi? Luciana akauliza kwa hasira sana, kwani aliona kwamba ni dharau kubwa sana kwa makomando wakubwa kama hawa kuwa kwenye hali mbaya namna hii. Yule sio binadamu kama tulivyokuwa tumeambiwa. He's a completely monster, akimaanisha kwamba Calvin sio mwanadamu bali ni mnyama, ni jini haswa. Ana sura nzuri sana ukimwangalia na anaongea kistaarabu sana, ila akibadilika kinakuwa sio kiumbe cha kawaida. Kwa wakati ule alikuwa anaweza hata kutuua, sema tu katuacha tu kwa kudai kwamba sisi ni walinda amani wa nchi, hivyo hawezi kabisa kutuua, na akaamua kumvunja mguu Deogratias kama kumfunza heshima kwa kauli zake mbovu. Kama ningekuwa natoa ushauri kwenye uumbaji, ningeshauri kabisa sija kazaliwa mwanadamu wa vile, kwa maana sitamani kabisa kukutana naye tena, ni hatari mno. Sebastian alikuwa anaeleza kwa uchungu, kwani hakuwahi kabisa kupigwa tangu apate mafunzo ya upiganaji, ila leo aliweza kupigwa kama mtoto na kijana mdogo sana ambaye kwa miaka ni mdogo kwake. Shit, haiwezekani wanaume wa kazi kama nyie mpigwe na mtoto mdogo namna hiyo. Ni uzembe mkubwa mno. Aliongea kwa hasira Luciana, kiongozi huyu wa the Red Squad, huku akiwa anapiga ngumi kwa nguvu ukutani, hali iliyopelekea ukuta kubonyea kwa uzito wa ngumi hiyo. Ongea tu kiongozi, ila huyu mtu usikutane naye, ni kiumbe hatari mno kuliko hata unavyoweza kuitaja hatari yenyewe. Na hakika kabisa yule angeamua kuichukua hata ikulu, ana huo uwezo nadhani. Ana mapigo ya ajabu sana, na kuna muda anakuwa ni kama vile anapotea, kwani ana kasi kubwa sana kama upepo, na hata ngumi yake pia akikupiga nayo unaweza ukahisi umepigwa na chuma kizito mno. Yule sio mtu wa kuweza kuomba ukutane naye mara nyingi kwenye haya maisha, itakupelekea kuwa mtu usiyekuwa na bahati hata kidogo. Ilisikika sauti ya Deogratias ambaye kwa wakati huu fahamu zilikuwa zimemrejea akiwa kitandani, mguu wake ulikuwa umefungwa na maplasta huko, na kwa wakati huo hakuwa hata na uwezo wa kuweza kusimama. Pumbavu sana. Anapatikana wapi huyo mtu? Luciana akauliza kwa hasira mno ili aweze kukutana na mtu huyo, kwani alikuwa na hamu sana ya kukutana naye mwenyewe baada ya kuona anasifiwa kupita kiasi. Ilikuwa hivyo hata kwa Felix, alitamani sana mtu huyo baada ya kumpiga ndugu yake akuelewa yani alikuwa na uwezo gani mpaka wamsifie sana namna hiyo. Hata msihangaike sana kumtafuta, amesema kesho atakuja mwenyewe majira ya saa 7 kasoro za usiku. Sebastian akaongea kwake akiona ni kawaida tu, lakini ilikuwa ni kauli ya kushangaza mno. Inawezekana vipi akawafuata watu hao wanaoishi kwa siri sana namna hiyo, kwani hata wenyeji wa maeneo hayo ya Kigogo walikuwa hawatambui uwepo wa majasusi hao katika hayo maeneo. Luciana aliangalia kwenye shati alilokuwa amevaa Sebastian akatabasamu baada ya kuona juu ya kifungo cha shati kulikuwa kuna kitu kidogo kama kidoti cheusi hivi. Alikiangalia kwa ufasaha kugundua kwamba hiyo ilikuwa ni tracking device. Alikuwa amejua kwamba mtu huyo aliweka mahali hapo bila Sebastian kuelewa, na ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusema kwamba wasihangaike kumtafuta, atakuja yeye mwenyewe, kwani alikuwa amejua mahali wanapopatikana kupitia hiyo device, yani kifaa. Anaonekana mtu makini sana anapokuwa anafanya mambo yake. Hiki ni kifaa cha kunasa mawimbi ya sauti pamoja na kamera ambayo inaonyesha kupitia kitone kidogo sana cha maji kilichowekwa katika kifaa hicho. Hiki ni kifaa cha Kijapani na nimewahi kukiona mara moja tu nilipokuwa niko Thailand kukamilisha mafunzo ya mapigano miaka miwili. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kutoka Japani ndiye alikuwa nazo na aliniambia kuwa zinamilikiwa na wajasusi mmoja hatari sana nchini humo na anatafutwa sana, ila hakuna ajuaye mahali anakopatikana. Kwa hiyo kuona Mtanzania anazo inamaanisha kwamba atakuwa anajuana na mtu huyo, hivyo itakuwa ni mtu hatari sana. Amefanya vizuri kuweza kutambua mahali tulipo. Hiyo kesho siendi popote, na msubiri kwa hamu sana aweze kufika mahali hapa, alafu mimi nitamalizana naye mwenyewe. Ni maelezo haya alikuwa anaelezea Luciana kumuhusu mtu wao huyo ambaye alikuwa na hamna isiyoelezeka. Maelezo hayo yalimwacha Sebastian mdomo wazi, kwani hakuelewa hicho kifaa kimewekwa muda gani. Alisikitika sana. Wasakana waonana. Saa 6 na dakika zake 55 gari aina ya V8 linaingia maeneo ya Jangwani bila wasiwasi wowote ule. Kevin alikuwa amefika mahali hapo kuonana na mtu wake ambaye ndiye alikuwa amemfanya angaike mpaka kwenda Mbinga ili ampate. Alishuka kwenye gari na kwa mbele yake kidogo hivi akawa ameona wanaume wanne wakiwa wamesimama, hawana hata wasiwasi wowote ule. Alitabasamu sana baada ya kumuona mtu wake kwa mbali akiwa anasogea na hao vijana wake watatu ambao ndio alikuwa anawatumia kama mkono wake wa kulia kufanya shughuli zake baada ya mmoja wao ambaye ni Brown Kasongo kupotea kwa kuingia kwenye mikono ya Kevin. Mdogo wangu yuko wapi? Scott ambaye sasa tunamjua kwa jina la Isaac Nelson akauliza kwa pupa mno, kwani hakuwa na uhakika kama mdogo wake anaweza kuwa salama mpaka muda huo. Wakati huo kabla hajajibiwa, wakasikia sauti ya buti la gari ikilikuwa na gonga gonga, kumaanisha kwamba mtu aliyekuwepo ndani alikuwa mnajua anafahamu. Kevin hakujibu chochote kile wala hata kugeuka, bado alikuwa anamtathmini kwa undani mwanaume huyo mwenye mbavu za kutosha ambaye ndiye alikuwa mhusika mkuu wa mauaji ya mzee wake. Scott alikimbilia kule kwenye buti la gari na kufungua haraka sana. Alimuona mdogo wake akiwa hana mkono mmoja, lakini alikuwa amesafishwa vizuri mwili wake na hakuwa na shida yoyote ile, hata kidonda chake hakuwa analalamika kama kilikuwa kinamuuma. Ni baada ya kutibiwa pindi alipokuwa amepoteza fahamu zake. Alimkumbatia kwa hisia sana pacha wake ambaye alikuwa ndiye kila kitu kwake na kumshukuru Mungu ndugu yake huyo hakuweza kuuawa. Wakati wote huo mwanaume alikuwa hajaongea chochote kile na alikuwa anamwangalia tu mtu huyo alivyokuwa anahangaika na ndugu yake huyo. Scott alimkalisha ndugu yake huyo kisha akamfuata Kevin pale alipokuwa akiwa na hasira naye sana. Nimekutafuta kwa miaka yote miwili na ulifanikiwa kunikimbia. Umerudi kimya kimya alafu unaenda kumfanyia unyama wa namna hii mdogo wangu. Leo nakuzika ukiwa uko mzima kabisa. Scott alikuwa anaongea kwa hasira sana kwani alihisi huyu mtu asingelikuwa na uwezo wa kumfanya lolote lile. Ningekuwa mimi ndo wewe, nisingetamani kabisa kukutana na mtu ambaye niliangamiza familia yake. Unajua kinachotokea? Umenihangaisha kwa kujificha kwako sura, lakini hatimaye nimekupata kwa msaada mkubwa sana kutoka kwa Tomaso, ambaye kwa sasa hivi unamtafuta sana ili akuwekee sura nyingine uendelee kuongeza idadi ya watoto yatima kwenye nchi kwa mauaji ya wazazi wao. Leo nataka nizitumie robo tatu za nguvu zangu na upanga wangu kwa ufasaha sana, kwani haitakiwi kabisa kubaki hata kucha ya mwili wako ikiwa iko hai. Adhabu yako ni zaidi ya kifo. Unapaswa uyapitie mateso ambayo walipitia wazazi wangu kabla hawajakata kauli, kisha nitaenda kumalizana na huyo bosi wako ambaye naenda kuchukua mali zote ambazo anatamba nazo mjini, kutesea tu watu, ikiwa ni pamoja na kukulisha wewe hapo. Bahati mbaya sana hajui bado zile mali zipo chini ya hatimiliki ya jina langu mimi. Najisikia vibaya sana, naenda kuingia kwenye historia ya kuwa muuaji katili sana kuwahi kutokea kwenye nchi hii, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya, acha iwe hivyo tu. Kevin akaelezea kwa hisia sana, kwani mtu aliyekuwa ameondoa wazazi wake katika ulimwengu huu alikuwa yuko mbele yake baada ya muda mrefu sana kupita. Hakuna binadamu wa kuzaliwa kuweza kupigana na mimi kwenye hii. Scott hakumalizia vizuri sentensi yake. Wakati huo upanga ulirushwa kwa nguvu na kutoboa kichwa cha mmoja kati ya wale vijana wake watatu aliokuja nao pale. Wakati upanga unafika, mwanaume alikuwa anakuja kwa spidi ya ajabu, akajirubilingisha na kutoa na moja ya ngumi kali sana mkono wa kulia ambayo alishindilia kwenye eneo la moyo la kijana wa pili kati ya wale watatu na kupelekea kifua kubonyea kabisa ndani. Kijana yule alimwaga damu huku moyo wake ukiwa unashindwa kabisa kusukuma damu na kumfanya kufa kifo cha kikatili sana akiwa amesimama pale pale. Alikuwa amebaki mmoja, huyu alitaka kukimbia baada ya kushuhudia unyama huo kwa watu wawili ndani ya sekunde 30 tu pekee katika eneo hilo. Stai ikarushwa kwa ustadi mkubwa na kukata mshipa wa damu wa mguu wa mtu huyo. Kevin alikuwa ameushika upanga kwa nguvu sana mikononi mwake, aliushusha kwenye shingo ya mtu huyo kwa hasira na kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Scott alikuwa bado anashangaa, maana ilitumika dakika moja tu pekee Bila kuzidisha hata sekunde moja kuweza kuwaua kikatili mno makomando hawa ambao walikuwa ni watu wa jeshi lakini waliasi na kuenda kutafuta utajiri kwa njia isiyokuwa halali. Mdogo nitamwacha hai, sitamuua. Ila nataka ajifunze kupitia wewe na kwa namna unavyoenda kufa kikatili, ili kwa maisha atakayoyaishi aweze kuthamini uhai wa watu wengine. Nitamkabidhi kwenye mikono ya serikali ili tu akasaidie kuweza kutoa taarifa ya baadhi ya magenge ya kihalifu ambayo yanazidi kuharibu mienendo ya nchi yangu. Kwa wewe ukifika kuzimu, hakikisha unaomba msamaha wazazi wangu kwa sasa, wataanza kupumzika kwa amani huko waliko. Kama tukija kubahatika kuonana kwenye maisha mengine tena, unapaswa uwe umebadilika kwa kila kitu, kwani nitahakikisha kwamba na kutafuta upya. Yani bado kufa usitalizika sana kwa kosa lako kubwa sana la kuidhurumu furaha yangu ya kununulia wazazi wangu. Kevin baada ya kumaliza kuongea alikuwa anakuja kwa spidi huku akiwa ameukaza mkono wake ambao alikuwa ameshika upanga wake mpaka mishipa mikubwa ya damu ilikuwa inaonekana kwenye mikono yake. Scott alitoa visu vyake viwili, kwani kwa kasi ya mtu huyo aliona bastola haikuwa na umuhimu sana mahali hapo. Mwanaume akarusha teke likampata vizuri sana Scott kifuani, lakini alikuwa imara kweli kweli, akarudi nyuma kidogo tu kisha akakaa vyema, lakini Kevin alikuwa amefika na alikuwa anarusha ngumi za hatari mno pamoja na panga. Scott alijikuta anaelemewa na kukatwa mkono wa kulia uliokuwa umeanza kutoa damu kwa kasi sana. Kevin akasimama na kufumba macho yake, alikimbia kwa spidi kama anapotea hivi. Scott akarusha visu vyote viwili ambapo kimoja kilimpata Kevin kwenye paja na kuzama, lakini hakuhisi chochote kile kwani alikuwa ameshabadilika. Alizamisha upanga tumboni kwa Scott na kuutoa kwa nguvu, kisha akajibetua na round kick iliyompeleka Scott kuruka mbali sana. Mwanaume akamfuata kule kule akamrudisha na goti mpaka chini. Wakati huo Scott alikuwa anakoa damu na hali yake ilikuwa imebadilika na kuwa mbaya sana. Wakati anamsogelea Scott alishikwa mguu na Samson akimwomba sana muache hai ndugu yake huyo, lakini haikusaidia. Mwanaume macho yake yalikuwa ni mekundu na kwa huo muda hakuwa na nafasi ya kuweza kumsikiliza binadamu yoyote yule. Alimsukuma Samson kwa nguvu ambaye alikuwa analia mno, kisha akamsogelea Scott akimwangalia kwa uchungu sana pale chini. Akaitoa simu ya Scott kwenye mfuko wake, akamshikisha kidole chake ambapo ilifunguka. Moja kwa moja alitafuta moja kati ya namba ambayo ilionekana kuwasiliana sana na mtu huyo iliyokuwa imeandikwa boss. Akaenda moja kwa moja kwenye video call na kuipiga. Ndani ya dakika moja ilipokelewa na hakuwa mwingine bali ni Mr. Fabian Deko. Mzee huyo alishtuka sana na kuogopa mno baada ya kuiona sura ya Kevin kwenye simu ya Scott. Kevin hakuongea kitu, alisogeza vyema kwa Scott na wakati huo alikuwa ameushika upanga kwa nguvu sana. Alikata shingo ya Scott kikatili mno na kuifanya kutengana kabisa na kichwa chake. Hali hii ikampelekea Mr. Fabian Deko kufumba macho kwa hisia. Hilo jambo lilikuwa linatisha kupita kiasi na hakuwahi kabisa kushuhudia kwenye maisha yake. Kevin akatamka neno moja tu, nakuja mzee, tutaongea vizuri siku tukikutana. Baada ya kushuhudia mauaji ya kaka yake kipenzi na wa pekee Samson, alipata ukichaa pale pale. Ni baada ya kuona unyama wa kutisha mno kwa mtu ambaye ndiye pekee aliyekuwa kama familia kwake. Hakika alikuwa amelipwa ubaya wao waliokuwa wanaufanya kwa miaka mingi sana. Kevin aliunguruma kwa sauti kubwa sana na kupiga kelele kwa uchungu mno kama simba mwenye njaa kali. Alichukua simu yake mfukoni na kumpigia mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Shikamoo mzee. Kevin akamsalimia, lakini akiwa bado sura yake ameikunja sana. Kijana bado upo? Na namba yangu umepata wapi? Akauliza mzee Kasisi Chacha kwa mshangao baada ya kugundua sauti hiyo, kwani hakuzania kabisa kama mtu huyo anaweza kumtafuta kwa njia ya simu. Hii dunia ni ndogo sana mzee wangu. Tuachane na hilo. Ni kwa nini umeamua kwenda kinyume na makubaliano yetu mzee? Huoni kama unaenda kusababisha madhara ambayo hayakuwa na msingi wote ndani ya nchi? Siwezi kukuacha raia wa kawaida sana kama wewe ujichukulie maamuzi unayojisikia tu mwenyewe, na sisi watu wa usalama tupo tu, lazima tu kamatwe na ufungwe sehemu ambayo hautaweza kabisa kutoka kwenye maisha yako, alijibu mzee huyo. Sawa, kwa sababu mahitaji mwenyewe, sitakuwa na lawama juu ya hili, na haya maamuzi yako ya kipuuzi utayajutia sana baadaye. Waagize watu wako waje hapa jangwani, kuna miili ya watu, njoni muichukue hapa, alafu mtamkuta kijana mmoja ambaye akili zimemluka kwa muda, Samson. Mumtibu, atawasaidia sana. Nikimaliza mambo yangu nitakutafuta ili mimi na wewe tuweze kumalizana. Mwanaume alikata simu akiwa anaongea kwa msisitizo sana. Hello, hello.
Alikuwa anaongea peke yake mzee huyu, lakini simu ilikuwa imeshakatwa tayari. Upande wa pili, Mr. Fabian Deko alikuwa amechanganyikiwa kwa kile alichokuwa amekiona kilimtisha mno. Ilimpeleka kunyanyua simu yake na kupiga simu mahali. Nahitaji watu 10 waliobobea mno kwenye mapigano. Aliongea mzee huyu akiwa anatokwa na jasho jingi sana. Wakati huo alikuwa yuko ofisini kwake na kulikuwa kuna kiyoyozi kikali. Nimekupa vijana wengi sana, kuna nini mpaka unahitaji vijana wengine mapema namna hii? Sauti moja nzito sana yenye mikwaruzo ndio ambayo ilikuwa inasikika upande wa pili wa simu hiyo. Mkuu, ni swala la ghafla sana, vijana wengi wameuawa na nimebakiwa na vijana wa uhakika watano tu. Nahitaji msaada wako haraka sana kabla mambo hayajabadilika. Mr. Deko alionekana anaomba msaada kwenye simu yake. Hii inaonyesha kwamba mtu huyo alikuwa ni mtu mkubwa mno, kwa sababu alikuwa anaongea naye kwa ustaarabu na unyenyekevu mkubwa ambao isingeliweza kuonyesha kuwa mtu huyo ni wa kawaida hata kidogo. Ni kwa ajili ya huyo mtoto, hakuna jingine? Sauti wapendwa wa pili kama imeuliza. Ndio, ila ni tofauti na ilivyokuwa tumefikiria. Amekuwa ni binadamu wa kutisha sana. Hata mali nadhani inabidi tumike njia nyingine kabisa kuzipata, ila chaguo zuri ni kumua, alafu mali tunachukua kwa jina langu, kwani akiendelea kubaki hai atatumaliza wote. Hizo nyaraka zenyewe hazitakuwa na umuhimu wowote ule. Alijibu kwa uoga mkubwa sana. Usiye ni mtoto mdogo sana huyo, na hii nchi na mamlaka nayo makubwa sana, hawezi kabisa kwenda popote pale. Kesho jioni na kuagizia vijana wangu 10 ambao wapo kwenye kambi yangu ndogo ndani ya msitu wa Kongo. Ni makomando hao. Kwa hiyo jiandae, watafika jioni. Sitaki unisumbue tena kuhusu swala la huyo mtoto mdogo. Na zihitaji mno hizo mali, jana kazi nazo kubwa mno ndani ya miaka 3 ijayo. Kama inahitajika ni kumua ndo zipatikane, basi hakikisheni kwamba hazipiti siku 3, mnipe ripoti yake sasa hivi. Nitakuwa niko busy na mambo ya muhimu sana, sitaki usumbufu. Aliongea mtu huyo kutoka kwenye hiyo simu na kuikata. Alionekana kuwa na sauti na mamlaka makubwa mno sana kwa Mr. Deko. Asubuhi na mapema sana ndani ya Kigamboni, Thomas wakati akiwa anatoka chumbani kwenda mazoezini, alishangaa nje kuna gari ambayo hakuwahi kabisa kuiona kabla ndani hapo, aina ya V8 nyeusi. Hakuelewa gari hiyo imefika hapo majira ya saa ngapi, ikambidi kwenda kumwamsha Tomaso na Veronica ili kuwauliza kama kulikuwa kuna mtu mwenye taarifa na ujio wa gari hilo, lakini wote wakaonekanika kupigwa na butwa mno. Basi ikawabidi wapandishe mpaka gorofa ya juu ambako ndiko kulikuwa kuna chumba cha Clevin. Veronica aligonga mlango huo ili kuona kama kuna mtu ndani yake. Alitoka mwanaume akiwa kifua wazi, kitu kilichoanza kumpa wakati mgumu sana Veronica na kumfanya aone aibu, lakini alienda kumkumbatia hivyo hivyo. Umerudi saa ngapi? Mbona tumechelewa sana kulala na hakukuwa na dalili yote ile ya mtu kurudi na ile gari nje. Umekuja na mgeni gani? Thomas akauliza, kwani alishindwa kabisa kumuelewa mtu huyo. Nina gari nyingi sana, ila ni mojawapo tu. Kuhusu kurudi, nimefika usiku wa manane sana. Sikutaka kuwasumbua. Mnaweza kujiuliza nimeingiaje hapa, ni kwangu, sina muda mrefu sana, ila napajua kiundani sana kuliko mtu yote yule. Alijibu Kevin akiwa anatabasamu tele, kitu kilichomfanya akaongezeka kuwa na mvuto mkubwa sana kupita kiasi. Aliwaeleza kwamba awakute sebuleni wote watatu, alikuwa na maongezi nao. Ndaji muondoke hapa nchini wote watatu, kisha mambo yakikaa sawa nitawafuata huko mnakoenda. Aliongea kiufupi. Tuondoke kivipi na kwa nini? Yaani hujatupa hata mrejesho kuhusu safari yako, unatutaka tuondoke nchini tena, shida nini? Veronica akauliza maswali mengi sana, kwani alikeleka sana na swala hilo kwa sababu alikuwa ameshampenda sana mwanaume huyo. Swala la kuambiwa kwamba aende nje ya nchi kwake lilikuwa ni gumu sana kukaa naye mbali. Najua ni ghafla sana na huenda hamkujiandaa kwa hili. Safari yangu imeenda vizuri na ndio maana nimerudi tena nikiwa niko salama kabisa. Mwanaume hakutaka kuelezea majeraha yake aliyokuwa nayo, japo bado mkononi alikuwa na plasta sehemu alikuwa amepigwa risasi pamoja na kwenye paja sehemu ambayo alikuwa amezamishwa kisu. Alikuwa anajikaza kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa anatambua kwamba mwanaume huyo alikuwa na majeraha. Siku chache zijazo kuna mambo ambayo yanaenda kutokea hapa nchini. Na kwa nyinyi watu ambao mnaonizunguka, amani yenu inaweza kuwa ni shida sana na itanipa wakati mgumu kuweza kuwalinda, kwani nina majukumu mazito sana mbele yangu. Wote watatu mlikuwa mpo kwenye mikono ya wale watu waliokuwa wanahitaji kuwatumia. Kupotea kwenu ghafla lazima Kumewashtua sana, kwa hiyo watakuwa wanawatafuta usiku na mchana ili tu wawapate, na siwezi kabisa kuruhusu hilo litokee nikiwa niko hai. Nishawakatia tiketi za kwenda nchini Ufaransa katika jiji la Paris na nyumba nimeinunua kule. Mkifika airport kuna mtu atakayewapeleka mpaka mahali hapo. Alitumisha maelezo yake, lakini alikuwa kama vile hajaeleweka, japo walilazimika kumuelewa. Ilikuwa ni ngumu mno kwa Veronica kuweza kuikubali hali hiyo mahali hapo, lakini ilimbidi, kwani uwepo wake ungempa wakati mgumu sana mtaalamu Kevin. Majira ya saa 10:30 za jioni walikuwa wapo kwenye ndege tayari watu hawa watatu, ambapo ingewachukua masaa 9 na dakika zake 22 kuweza kufika kwenye jiji bora zaidi kwa raha na starehe duniani, Paris nchini Ufaransa. Madam Luciana Mwaifupa alionekanika akiwa ndani ya uwanja pembeni kidogo ya kambi yao ya siri. Sawa. Akiwa anafanya mazoezi ya hatari, akiwa mwingi wa hasira machoni pake. Wakati huo Elia Mushi alikuwa amejibanza sehemu akimtizama mwanamke huyo mrembo sana, lakini alikuwa anafanya vitu vya hatari kupita kiasi. Akiwa hapo alimkumbuka sana mmoja kati ya wanawake ambao aliwahi kumpenda kupitiliza, lakini mwanamke huyo alimkimbia kwa sababu hakuwa na pesa. Ni historia iliyomhuzunisha kiasi chake. Aliguswa bega na Felix mgeni ambaye ndiye mtu pekee aliyekuwa anatambua maumivu aliyokuwa anayapitia mtu huyo. Ndugu yangu, mapenzi ni fumbo zito sana. Neno lenye herufi chache sana unapolitamka, lakini lina maana kubwa sana ukianza kulichambua. Na bahati mbaya sana wengi waga linawashinda kwenye matumizi, na ndipo hapo maumivu huanza kuzalishwa na watu kuona kabisa mapenzi hayafai. Zamani kabla ya makaratasi hayajaanza kupambwa na kupewa jina la pesa, maumivu ya mapenzi hayakuwa yanawasumbua sana watu. Bibi zetu na babu zetu walikuwa na enjoy sana swala la mapenzi, na nitamani sana kama ningelikuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wangebahatika kuishi kwenye zama hizo bora sana. Kizazi hiki usipokuwa na pesa, wanawake wanakuona kama na wewe pia ni mvasketi tu mwenzao. Kwa hiyo inakulazimu uwe mtu wa kuweza kujielezea sana ili kuweza kuwapata. Pesa sio kila kitu kwenye maisha, ila ni muhimu sana kuwa nayo. Ni muhimu sana kwenye maisha. Sasa ili uweze kuyaishi maisha ya ndoto zako, hakikisha kwamba unayo pesa. Pole sana kaka, najua kwa sasa hivi unayo pesa ya kutosha, lakini hauna furaha kwa kumkosa mwanamke wa ndoto zako. Kwa sababu unaweza kusahisha makosa ukamtafuta mwanamke atakaye kupenda wewe mwenyewe, ila tu kwa makini usije kabisa ukaishia tu na wanawake ambao wewe ndo umempenda sana. Narudia tena, hakikisha kwamba yeye ndo ambaye anakupenda sana na ndo unaweza kuishi naye. Yalikuwa ni maneno ya busara sana kutoka kwa Felix Mgeni kwenda kwa rafiki yake Bwana Elisha Mushi, yaliyokuwa yanaonekanika kumweka sawa kwenye akili yake ya kawaida, huku wakiendelea kupata kinywaji. Lakini walishtuka kuto kumuona Madam Luciana pale alipokuwa anafanya mazoezi. Walikimbilia eneo lile lakini hawakuona mtu. Elia aliangalia saa yake, ilikuwa ni saa 6 kasoro dakika 2 za usiku, na alihisi kama nyuma yake kuna mtu alikuwa amesimama. Alishtuka sana. Nani wewe? Elia akauliza haraka, kwani kulikuwa kuna kiza, mtu huyo alikuwa haonekaniki vizuri. Kiongozi wenu yuko wapi? Na mazungumzo naye. Sauti nzito ya kukoroma iliuliza. Unamtaka madam wa nini? Kama una shida muhimu ongea naye hapa hapa, alafu ueleze hapa umefika fika vipi bila taarifa. Elia alimkazia mtu huyo. Nina muda mchache mno wa kukaa hapa. Nitie kiongozi wako tupeane maagizo hapa. Mwanaume akaendelea kusisitiza akiwa hana hata tone la wasiwasi. Elia alikunja ngumi ya laka, lakini kabla hajamfuata mtu huyo walisikia sauti ya kike ambayo ilimfanya atulie kwanza. Wewe ndiye Kevin Jackson, sio? Madam Luciana aliuliza akiwa anaruka kutoka juu ya paa ya nyumba hiyo. Unaonekanika ulikuwa unanisubiri kwa hamu sana. Kevin akauliza huku akiwa anamgeukia mtoto wa kike huyo mwenye haiba ya wanaume kwa mambo magumu na ya kutisha ambayo alikuwa anayafanya. Sasa nashukuru umejileta mwenyewe. Kazi ya kukamata imekuwa rahisi sana. Alijibu kwa ujasiri mkubwa mno madam huyo. Kumbuka ni mtoto wa kike. Ni vyema kabisa ukawa na akiba maneno. Kevin wakati huo alikuwa na tabasamu. Alivutiwa sana namna mwanamke alivyokuwa jasiri. Mwanamke sio? Kwa hiyo hapo naona kabisa kama nataka kukupa game kitandani, unanichukulia poa sio? Luciana aliona kama vile kadharauliwa sana kuonekanika mlaini mbele ya mwanaume huyo ambaye alikuwa ni mzuri kwa sura na ongezani kwamba ni kuku wa kisasa tu ukimuona. Laini sana. Alikuwa amekunja ngumi yake vyema kabisa akiwa anasogea bila wasiwasi wowote ule. Nitabadili maamuzi Badala ya kukukamata nikuue mpuuzi wewe. Kwa na heshima. Luciana aliongea kwa hasira bila hata kusubiri jibu la mara ya kwanza. Mna dakika 2 za kuniua kama mnahitaji hivyo. Mkishindwa itabidi mnisikilize vyema sana. Alafu weke akilini kwamba mimi sipiganagi na watoto wa kike. Bora hata wanaume pale ndo ambao wanaweza hata kujaribu. Kevin aliongea mikono yake ikiwa iko nyuma. Mwanamke aliona dharau zimezidi sana. Alikuja kwa hasira akarusha ngumi kali. Ajabu, Kevin alibaki vile vile. Alimpiga ngumi 4. Moja kwenye paji la uso, 2 tumboni na moja ya mbavu. Mwanaume aliuma meno tu kuonesha kwamba ngumi ya kwenye mbavu ilikuwa imemuingia barabara. Madam Luciana alisimama kwa muda akimshangaa mtu huyo akiwa bado ameganda pale pale bila hata kutikisika yani. Narudia tena, waga sipigi wanawake. Nilikuwa namheshimu sana mamangu. Usirudie tena upuuzi. Kevin aliongea akiwa amekaza sauti yake vyema. Madam huyu hakulizika, akajirusha samasoti teke akiwa ameelekeza kwenye uso wa Kevin. Mwanaume aliona teke hilo lingemletea madhara, akalidaka kwa ukakamavu na kumrusha madamu huyo mbali kidogo, lakini alijigeuza haraka sana kama paka na kusimama wima kuonesha kwamba alikuwa vyema mno mwanamke huyo. Akachomoa visu vyake viwili alivyokuwa anavitumia mara nyingi sana akiwa kwenye kazi zake za muhimu pindi anapokuwa anaona mambo yake hayapo vizuri. Na alikuwa akivihifadhi kwenye buti lake kubwa la mguuni. Wakati wa Felix na Elia walikuwa pembeni wakishuhudia, kwani walimjua mwanamke huyo linapokuja swala la mapigano. Alitisha kama anarusha kisu cha mkono wa kulia, Kevin akarudi hatua moja, lakini mkono wa kushoto wa mwanamke huyo ulirusha vyema sana kisu kingine kidogo ambacho Kevin alikuwa alijitahidi sana kuikwepa, lakini kilimchana kidogo karibu na bega. Alichukia sana, akakunja ngumi yake. Wakati madamu anakuja kwa kasi, alimwachia pite kwa kumkwepa kidogo, kisha akaikunjua ngumi yake kwenye bega la mwanamke huyo lililompelekea kupiga kelele za maumivu makali sana. Kisha likafuatia teke la mbavu na ngumi nzito ya tumbo iliyompeleka mwanamke huyo kwenda chini, huku akilalamika sana kuhusu tumbo lake. Pumbavu. Kuona hivyo wanaume wote wawili Elisha na Felix, baada ya kuona shughuli ya mtu huyo, walirusha ngumi zao zilizompata vyema Kevin, kwani hakukwepa, lakini naye alikuwa amerusha ngumi zake mbili zilizowapeleka mbali kidogo Felix na Elisha waliokuwa wanatoka damu mdomoni, kwani walihisi wamepigwa na vyuma vizito sana kwa namna ngumi ya mwanaume huyo ilivyokuwa imekomaa sana. Wakati wananyanyuka, Madam Luciana alishangaa watu wale wakidondoka chini huku wakishika shingo zao. Alivyomwangalia vizuri Kevin, aliona mkononi akiwa na visindano vidogo sana akiwa amevirusha kwenye mfuko wake. Alijua hiyo ilikuwa ni dawa ya usingizi lazima tu. Kisha mwanaume akamfuata Madam Luciana pale chini na kuchuchumaa mahali hapo. Sawa, alimwambia nini huyo mwanamke mbishi naye? Sijui kwa nini mtu anaelewa kwa anaambia kwa ustaarabu tu, yani mpaka tu apigwe, yani ndo anatulia na kuanza kusikiliza maelezo ya mwanaume. Tuishie hapo msikilizaji kwenye hii sehemu ya 7. Natumai una enjoy sana msikilizaji. Ya, basi tutakuwa na sehemu hiyo ya 8 kuendelea kuburudika na simulizi tamu kweli kweli, ulimwengu wa watu wabaya. Heshima kwa Fabini Babuya. Jamaa anajua afa anajua tena. Kama hutaki basi endelea kubisha. Siku utakapoweza kuonyesha kwamba jamaa anajua ni utakapojua. Kwa sababu naona mbishi tu kama Madam Luciana. Sasa hapo chini baada ya kumtuliza mbavu zake atatutisha mpaka tupige wanawake sisi bwana. Si wastaarabu lakini kama mwanamke kenye kabishi kana nini. Chini kaongezea kibao kingine hapo chini ili ndo katulie vizuri mawenge. Basi sehemu ya 8 tutakuwa tunajua ni kiliendelea ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho. Sehemu ya 10 ndio msimu wa kwanza, alafu tutakuwa na msimu wa pili ndio itakuwa mwisho wa simulizi hii. Mpaka hapo sina la ziada. Niseme tu bye bye. Tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata. Kama unatumia iPhone tucheki WhatsApp pale 0677 062012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.